Ladies and gentlemen, once again ndani ya Too Personal with 2mbili, and we are shooting live from Mint Glint Studios. Yeah, the best for productions. You can visit us for photography, videography, podcasts, live streaming, equipment hiring, etc, etc, outdoor video shoot, coverage, live coverage right there, guys. So here I'll be hosting you, like hosting you guys, eh? So leo niko na wageni fulani hapa manze, these guys are making it big pale kwa TikTok, na leo wamesema 2mbili umetuita manze, tumekuja. Mzee mzima Diamond, We zombie,
Nakuaje baba? Hujui.
Simba la Masimba Dangote.
Simba la Masimba hapa jamani.
So this is your other name inakwaga Difela.
Edifela.
Difela.
Edifela.
Difela is here, guys. Diamond, Kenyan Diamond look alike. Ama Diamond wa Kenya.
Diamond wa Kenya.
So and the immediate wife ama girlfriend ama fiance Chichi.
Name it all.
Sepetu.
Chichi.
Ama Wema Sepetu.
Yeah?
Name it all.
Ama Sepetu wa Kenya.
Oh, Sepetu, Sepetu wa Kenya.
Eh, Wema.
God damn it. You guys mumewakisha mtandao na ubaya.
Ni noma mzee. Hataki mchezo.
Chichi kwaje?
Niko fiti, nimepoa. Sina mambo mingi.
Unafanya harusi one after the other.
Ndo hivyo sasa, tulisema hakuna kuoga, unatumia wipes unarudi soko.
Eh?
Hutumii maji.
Ukienda ni kama unaenda kurudi soko.
Unajipanguza tu na wipes, eh?
So ulikutana naye ukirudi soko. Hata ukufika soko.
Mi na Diamond tulipatana like hata before hiyo breakup. Yeah, tulipatana tulikuwa tunaongea, we were friends before nitoke kwa hiyo nyumba ama ni break up na huyo ex.
Mkamba. So me, I knew you through Mkamba. The wedding was posted by nani, huyu kiongozi wa mawidows, wa widows anaitwa Obidandela.
Yeah, I think it was also posted on Instagram NGC.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa pale NGC and other blogs pia zikapost post. So before hii harusi ya Mkamba, wewe ulikuwa nani wewe?
Before kujuana na Mkamba, mi nilikuwa tu kama watu wengine. Yani, I was on TikTok, but you know how it happens when haujulikani, you're not trending.
Ulikuwa kama Mkamba. Like before Mkamba ulikuwa kama Mkamba sahi. Haukuwa unajulikana.
Sikuwa najulikana, sikukuwa na trend anywhere. Nilikuwa tu niko chini ya maji.
Ah, ulikuwa chini ya maji.
Chini ya maji.
Na submarine. So what were you doing? Like ulikuwa unajilea na nini?
Nilikuwa nimeenda Oman. Nikakaa huko for 2 years, nilikuwa nafanya kazi.
Uko Saudi Arabia?
Not Saudi Arabia, Oman.
Oman is like Saudi Arabia, unajua kwa ule mtu ajui.
Yeah, it's like Saudi Arabia. Yeah, it's like Saudi.
UAE.
Yeah, UAE. So I was there for 2 years, nikarudi. So after nimerudi ndo nilipatana na Mkamba.
Yeye ndiye alikuchukua airport?
Like, I think, no. I think it was 1 month after nimerudi or 2 months after nimerudi, yeah.
Guy, ka zilikuwa zimekusumbua sana manzi, nyege zilikuwa zinamsumbua sana manzi, akaland for anything. Yeah. Yeah, manzi ukasema usafishe rada na Mkamba.
Eh? Ni mbaya.
Ilikuwa hivyo mbaya yani.
Ni mbaya.
So for 2 years ulikuwa tu dry spell pale.
Bana. Hey. 2 years. Na nilivumilia.
You have a kid?
Yeah, I have one.
How old?
7.
7 years.
Yeah.
Ulianza mchezo kitambo bana. Diamond sasa hiyo ndiye anaingia form 1 na mattress.
Eh? Ah, wapi?
Yeah. Ameambia mzae amshike ki high density bro. Yeah. Yeah, anatumia simu akificha.
Eh?
Ni mwecheche.
Huku hivi manzee baby girl na ni mastyle za wanyama tu.
Ni noma mzee.
So what happened in Oman ndo ukarudi?
Nilimaliza contract.
Oh, you had a 2-year contract.
Yeah.
Okay, you didn't want to like extend?
After nimekuja, nilijaribu. I didn't want to go back to Oman.
So nilijaribu Dubai, but ni ile time yenye Dubai kulikuwa sijui na vita, so hakukuwa na hizo stori za kutravel. So nikachill kwanza.
When was this?
January.
This year?
This year.
Okay.
So nikachill kwanza, nione venye kunaenda. So in between ndo nilipatana na Mkamba. So hizo plans.
How did you meet Mkamba? Ulikuwa unamuona TikTok ama
Mkamba, nilikuwa namuona TikTok.
Alikuwa na kunice.
Nilienda, by the way, nilienda kwa Mkamba kuchukua kioo. Alikuwa anauza vioo.
Najiangalia kwa kioo.
Ehe. So nilikuwa nimeenda kwake kuchukua kioo.
We. So ukijiangalia kwa kioo ya Mkamba unamuona.
Yeah, so ndo ika happen venye ili happen.
Like alikuwa anauza kioo lakini ukaiendea kwa keja.
Eh, niliendea mwenyewe.
Alikuwa anauza kwa TikTok.
Eh.
Ukaingia DM.
Kaingia DM, kamuulizia kioo. Akaniambia ataweza kufanya delivery 'cause yeah.
Kujia.
Ataweza kufanya delivery.
Kuna after service. Yeye ulikuwa unataka afanye delivery, kumbe wewe ndo unafanya delivery.
Mi ndo nikakuwa delivery.
Eh? Wewe ndo package.
Full package.
We. So what happened that day?
A lot happened. I don't want to talk about whatever that happened.
This is too personal. What happened?
No, it's not too personal. It's just that sitaki kuongelelea.
Okay, guys, you know when someone doesn't want to talk about something, you know what really went down. Mkamba alikufunga, ya?
Sijui.
Na jina yake Mkamba.
Sijui.
But it went down, right?
Whatever that happened, happened.
Do you feel like to some point, are you cheap?
No, I'm not.
Okay. So Mkamba was kind of rich kidogo, right? What was his situation?
No, mimi I'm not materialistic. Yeah, I'm not materialistic.
Oh.
Yeah.
Ulimpenda tu hapo. Love at first sight.
It took time. It took time. Kitu ili happen na mi na Mkamba ni tulipatana tukatrend. So ni kama tuliamua the same day tulipatana Mkamba ndo the same day tulitrend.
Before mtrend that one day.
That one day, same day.
Like mulienda live hiyo day.
Hiyo day.
Ni hizi mafootage nasikiaga mulienda live mkigongana.
Eh, ilikuwa ni hiyo live.
God damn it.
So the same day tulipatana ndo tulitrend. So tulienda tu na flow.
So nani alikame up na hii idea ya kukulana live?
So mimi ili take time. Hakuna, haikukuwa like eti kuna mtu alicome up na idea. Ili happen tu, hata si huwa sielewi. Ili happen tu, ni kitu tu ili happen.
'Cause manze ogopa Mkamba anauza kioo. Unajua vioo, I've watched some movie ya vioo and vioo zinatumika sana. Like hata ukiingiaga kwa mganga ukosangi kioo. There is something spiritual about mirrors.
Yeah, I know.
Hey, manze, 'cause huyu jamaa manze siku watu wanauza kioo na ni Mkamba, alafu umeenda huko day one kuchukua kioo na kumbe wewe ndio ulikuwa una deliver. Alafu tena mmeenda live mkikulana. Ai. Have you ever like been sorry to yourself for that, for what really happened that day?
No, not really. Because it's not like something that I can reverse.
Na ni one week, was it one week or one month ukishatoka Oman?
If at all, 2 months. 2 months, yeah.
But si yeye alikuwa wa kwanza ku clear.
Usijali. Achana na hiyo swali.
Si yeye alikuwa wa kwanza, si ndio? Hebu kumbuka.
Ah, ni kitu ya kukumbuka tena.
Hebu fikiria deeply. Hebu fikiria, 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 fikiria.
Next question. Twende next.
Alright.
Eh?
So before niende kwa Diamond hapa hivi, what was do you regret the videos mulienda, who's like, ilikuwa idea nani muende live?
Hakuna, I think maybe ilikuwa ni idea yake, 'cause yeye ni mtu mwenye ako TikTok, alikuwa already ako TikTok, alikuwa already ni mtu anajulikana.
Ukienda kioo alikuwa live.
Nikiendea kioo alikuwa live. Nikafika kwa gate, nikamcall, nikamwambia niko hapa nje ya gate, aka end live. Akakuja akanipick, tukaenda kwa nyumba, akaingia live.
Tena.
Like before hata anipe kioo, akaingia live. So in between ndo nilionekana na watu.
It's about to go down.
So watu wakaanza kusema ni late. Actually nilifika huko saa 5 usiku.
Ilikuwa saa ngapi? Uliendea kioo saa 5 usiku.
Yeah.
We ukuendea kioo?
Niliendea kioo.
Ai, we bro, unaamini dem aliendea kioo saa 5 usiku? Hata unaweza jiona kweli?
Ni ngori hiyo.
Okay, the reason why niliendea hiyo time, okay, the reason why niliendea kioo that time, aliniambia huwa hapatikani mchana.
Kwani what was special about this kioo?
Juu mchana yuko kazi.
Akiuza kioo.
Si kioo anauza, alikuwa anafanya kwa boma ya msee. So mchana yuko kazi, naye usiku haezi toka. Aliniambia Mashira alikuwa amemkataza kutoka toka usiku, so haezi toka unless nikuje nikaichukue. Na ni usiku tu ndo naweza mpata.
So ndo ilikuwa kioo ya mwisho? Kulikuwa na kioo hiyo kioo ilikuwa na wenzake?
Kulikuwa na vioo like around vioo kama sita hivi.
Hiyo ni mtaa gani?
Hapo tu Rongai.
Wewe pia unaishi Ronga?
Ah, nilikuwa naishi Rongai.
Ulikuwa unaishi Ronga pia? So ulitoka kwenye unaishi ukaenda kwake.
Yeah, ni kitu 20 minutes to his place nikitumia mat.
Okay.
Yeah.
So there was some kind of, okay, this is from the stories I had. I haven't watched the video. From the video, nasikia kuna ukimon. Were they fake or real?
No, nothing was fake. Yeah.
So Mkamba aligonga hii kitu ukweli?
2mbili jamani.
Like, okay, sorry, this is too personal. We, bro, tunakuaffect in a way.
Na aje sasa niko fiti.
Mbona naona kinyasa umevaa inaanza kuwa tight?
Sasa unajua nasikia kucheka. Eh? Venye nasikia kucheka lakini
Ai. Okay, tukimalizia tu hiyo story ya Mkamba, was it raw?
No.
So aliomba ama ili happen tu alianza tu kukushikashika? Ama wewe ndio uliomba?
Mimi hata sikumbuki. Like hiyo kitu venye ili happen huwa sijui. Na try kufigure out ni nini ili happen nashindwa. Like I don't know ni nini exactly ili happen.
Yaani hii mpaka Mkamba anapiga CD bado unashindwa ili happen aje?
Imagine, bado nashindwa ili happen aje.
Okay. So from there ukaenjoy, sasa ikakuwa ni routine.
After that tulitrend kesho yake, tulikuwa tunaongelelewa na kila mtu, kila mtu alikuwa anatuhost kwa platform yake. Yeah.
O hizi za TikTok lives mnarushiwa lions,
Hizi tu za TikTok lives. Hapana.
condoms.
Hapana, watu walikuwa wanatuuliza.
By the way, kuna kwa na gift ya condom TikTok?
Hakuna.
Ah,
Inafaa introduciwe manzi. Hiyo siku munge get gifts mingi za protection.
So, tulikuwa wapi?
Hapo kwa you don't know what happened.
Kuna swali umeniuliza.
Was it raw? Ama
No, it wasn't.
kama ilikuwa routine.
yo, yeah.
Oh, kama ilikuwa routine, like after that, after kutrend, mi hata nikaenda home kwanza kwa madhe.
Saa ngapi? So ulienda
2 days after kutrend.
ulikaa huko for 2 days?
Juu sasa unajua sasa hiyo TikTok kila mtu anataka kutuona, anataka kutusikiza.
Oh, mkiwa pamoja.
So tuko pamoja.
So
So tulikaa, sikurudi, nilikaa huko 2 days.
so huku rudingi home saa hiyo, ulikaa 2 days akipiganga tu.
Na tukafanya tena live.
Ingine sasa ile mmepanga.
Mara ingine after sijui ilikuwa after how long. I think it was like after a few days. Sasa hii sasa ni ile sisi wenyewe tumejiamulia.
Wakaitisha mechi. Okay.
Yeah.
So that was like literally a real TikTok match. Si ndio? Hii ilikuwa mechi yenyewe sasa ya TikTok live. So nasikia hata au kuenda na kioo.
Hiyo kioo hadi leo sinanga.
Iko tu kwa Mkamba.
Niliacha hivyo. Nilikuwa nimeendea kioo.
Anavuruta nao wasichana.
Sijui.
Diamond mwenyewe, we zombie.
Ajui.
Simba la masimba.
Ah, Mkare akikuona leo atafurahi sana.
Eh?
Mkare, Diman Mkare akikuona atafurahi.
Ako area?
Eh, ufunika hiyo Balenciaga na logo ya Adidas. Huyo jamaa atakusumbua hii town leo.
Atanipeleka mbio.
Atasema maroroi wametoa mpya. So Diamond manze, I got to know you ukifanya mambo na nani anaitwa nani huyu?
Derulo.
Derulo. Savage Rav.
Yes,
How did you meet that guy? Niko sure alislide kwa DM yako kukuomba collab.
Actually. Ni yeye aliniombaga collab, but chini ya maji anasemanga ni manager wake. So
Ni manager yake ati alitumia account.
ati ni manager wake alini DM. So but najuanga ni yeye tu. Ni yeye tu alinani.
So how was it working with him? I no longer see you guys together.
Chukua muda juu kuna time pia nimetoka Nairobi nikakaa Mombasa. Hata siku hizi nakuanga Mombasa mara mob. Mombasa, Embu, so Nairobi nakuanga tu kidogo kidogo. So unajua hata hiyo time pia ikakuwa tena hatuonani, pia ako busy. Distance hiyo pia. Then pia nilikuwa nataka kuchukua break kwa nani? Kwa mambo za mbwembwe.
Mbwembwe za town.
Nataka kutulia kwanza niweke vitu zingine sawa.
Do you think hii kitu ya kujifanya Diamond imekusaidia kweli?
Yes, imenisaidia.
Apart from giving you the name, kimfuko imekusaidia?
Back then wakati nilikuwa naifanya, hiyo time nilikuwa na nani, nilikuwa napata tu gigs, hata tulikuwa napiga na Remsi. So ikafika pia time yenye sasa, unajua Remsi alikuwa na rate card yake.
Yeah.
Alikuwa very expensive. So unapata msee, like mkitrend, like mkaa mko pamoja, wasee wanawataka nyinyi wawili. So unajua yule msee ameweka nini yake, rate card yake, na amestick na hiyo. So unajua unaweza taka kuenda ufanye na bei nzuri, at least upate kitu, anasema yeye hawezi toka. So ule msee anasema mimi nilikuwa nafikiria kama mngekuwa wawili ingekuwa better. So ilikuwa
Anawaita wawili na rate card ya Remsi.
no, like yake ilikuwa juu.
Oh.
So yangu ilikuwa at least ilikuwa average kidogo.
Average. Like we ni Diamond unaenda na rate card ya Rich Mavoko.
Juu nakumbuka kuna yenye tulipiganga Embassy, tuliitwa wawili.
Club.
Embassy hiyo before ifungwe. So ikawa kidogo akasema yeye kama hawajafika bei hawataenda. Mi kidogo chini ya maji nikapiga manager wangu, nikakimbia nikaipiga na kama 50,000 nikatoroka. Yeye alikuwa anataka 200. So naona vitu kama hivyo pia saa zingine unafaa unaangalia.
200,000 kudu.
Yeye kufika tu na kutoka.
Remsi anafaa alipe watu. Remsi anafaa hata alipe watu ye kuperform. Anafaa cause manze kukaa hapo hivyo unapiga bia yako msee ana perform. Savage Love.
Eh?
Izambare. Ah.
And you go to the left, I follow.
Eh, manze. But ni jamaa anajituma sana manze.
Ni boys wangu.
Ako busy hata kuliko nani mwenyewe.
Ni boys wangu sana.
Eh.
Boys wangu sana. Tunaongeanga hata jana tumeongea, ni boys kabisa.
Yeah, amazing. So tuacha kaa unatumia unapiga ma performances za Diamond.
Hizo za nani, so pia kuna time pia management ya Diamond ilikuja mimi DM wangu nikatumiwa hiyo, sijui ilikuwa ni sijui Wasafi, sijui ni Wasafi whatever.
Wasafi Media, TV, radio.
Wasafi Media, Wasafi Media, kitu kama hiyo. Walini DM mingi. Kuna barua walinitumianga, just nilikuwa natumianga image yake. So hiyo time ya ku appearance. So ikawa pia wameniambia nimekuwa advice ni stop kidogo. Then yani niliambiwa, so niliambiwa na hata mwenye ni advice ni Mwalimu Recho.
Kidogo ama sana.
Tulikuwa naye kwa OST.
Eh.
Akaniambia for now what I can do is maybe more of comedies and not like performing.
Oh, haufai kuperform ngoma za Diamond.
So ni perform like kama nani.
Hufai hata kulamba lips.
Lips ni za lamba ndugu yangu. Hapo kwa lips kulamba na sitoki.
Oh, unajua Wasafi wanakaa unaweza fanya hivi wakusuu bana. Hey, we bora yeah.
Hata hiyo we zombie Diamond sio zombie, zombie ni Stukizi.
Zombie ni stukizi.
Huyo ni producer.
Eh.
So vitu kama hivyo haiwezi ni affect juu sana unajua pia performance pia inalingana. Hata nilikuwa msanii by the way, nilikuwa na ngoma nyingi.
Yeah, I know.
So ilibidi kwanza nichukue time hii kitu ipotee potee kwanza. Sasa nirudi. So ndo maana nimerudi kama mzazi.
Yep.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa inaweza fanya anything yenye nadai.
So the highest amount ushaikula kama Diamond ni dongapi?
I think ilikuwa ni wanchwani.
Eh. Walidhani ni Diamond.
Hata si ilikuwa ni 5 so juu kuna jamaa wangu tulitokanga hapa tukaenda.
We, so tano za TZ ama Kenya?
Tuliendaga Western. Tuliendaga Kakamega. So jamaa wangu alikuwa ni msee pia kipesa si ati wasiwasi. So akachukua gari, kwa gari kama V8 nini hizi ma Ma Range, ilikuwa ni gari tatu na mabonza tumetoka nayo huku. Mathare huko kwa hall. Social hall. So kufika pale ilikuwa ni sijui Kakamega huko, sijui inaitwa Signature, sijui club whatever, sijui club inaitwaje ile.
Kakamega ama wapi?
Hata ilikuwa ni kitu ya kujanja ujanja ile ungeweza kunani. So kufika pale mafans walijua kweli yani ni mimi.
Ni Diamond.
Lakini hakuna mtu ananifikia.
Hey.
Niko VIP huko, yani hata penye niliingia ndani ya crowd, mbio ingine yani huwezi.
Enye Kakamega na unaweza wagonga. Kakamega na unaweza.
So pale yule jamaa akakula 350 akanipea wanchwani. So mimi nikakula, so manager akakula 50. So
Kakamega na unaweza gonga wazi.
Ilikuwa ni huko ndani huko kwa event.
Akipapa. Akipapa leo tu huko na Diamond.
So unajua pia venye nilipiga luku pale hawezi bonga. Alafu sasa sikuimba.
Ndo kwa kina Chichi.
Kama ni kwa huko kweli.
Chichi wenu wa Vihiga.
Ni Vihiga.
Wenu wa?
Vihiga iko wapi?
Wewe si wa West?
Mi ni wa Western but
Kaunti gani? Kuna Bungoma, Kakamega, Vihiga, Busia, hizo ndo za Waluya.
Kakamega.
Wenu wa Kach. Alright.
So hiyo ilienda sana juu hata ilikuwa ni huko mashambani. Ilikuwa ni event tu fulani inafanyika huko nyumbani. Waliamini ndugu yangu. Niliingia, so aliambiwa hakuji kuimba, anapitia tu.
Ni appearance.
So walikujia hiyo na walilipa nini? Walifanya vizuri, ili sell out.
Diamond live in Kakamega.
Na ilifanya vizuri sana. So hiyo ndo the highest amount nishaikula.
Bunyore Village. So from there umekula kula kadhaa.
From there nikatumiwa hiyo na I think hizo clips pia zilitrend, nikatumiwa ile barua. So mimi pia nikaingia Mombasa job nini nini. So nilikuwa na kazi nyingine nilikuwa nafanya kawaida, si nilikuwa beautician. Nilikuwa nafanya beauty na bado ya dressing, so nilikuwa naipiga pale City Mall.
Kutengeneza makucha nini?
Nywele na nywele pia.
Oh. So bado unaidu sahi?
Bado naidu juu hiyo ni profession yangu, nimeifanya for long.
Okay. Oh, unafanyia msee ama uko na shop yako?
Nilikuwa nafanyanga na Ashley's company, hapo City Mall.
Oh.
Nimefanya nao hapa inaitwaje? Hii Westgate, Two Rivers na huko nini, kuna branch Mombasa.
But unajua unakaaga more of Timmy Tdat. Sasa Timmy hata si lazima ufake.
Timmy.
Wele wele.
By the way, pia tunafanananga chini ya maji, niliambiwa
Sasa unafanana na Timmy kabisa. Mpaka tattoo nini nini vile unavaa short. Yani Timmy kabisa ndevu.
Lakini si ameunga sana.
Ah, ndo nasema mnafanana na yeye, like you are more of Timmy than Diamond.
Hapo ni Jaluo, inaweza kuwa labda mzae.
Nyi tafutana na Timmy. Anga Timmy, huyo ni Timmy. Timmy Tdat pia ni boys wetu pia sana. So Chichi, mbona mkaachana na what happened?
A lot happened.
Like first of all, hata before tufike hapo kwa what really happened before you guys separated, mumekuwa so nihitaji nyinyi ni wachafu sana mtandao.
I think ilikuwa tu hiyo time.
You are too extreme.
And hakuna time ingine tulifanya kitu kama hiyo after trending na kila kitu Tuliacha kabisa.
So hizi zingine mlifanya offline.
Yeah. Because tulikuwa tunafanya na brands, tulikuwa tuko na supporters wanatusupport pia, wako wanataka tufanye hizo vitu.
But pia kuna wenye wanataka mfanye, si ndio?
Mostly wenye wanataka tufanye ni watu wenye hawawezi tusaidia na anything.
Oh, ni watu wako njaa.
Wanataka, yeah, wanataka tu wao wa view hivyo and hakuna kitu yenye watakusaidia nayo. But mtu mwenye ako genuine kabisa anataka kukusaidia hawezi kubali ufanye vitu kama hizo.
Ah, yeah, true. So fast forward mpaka kwa harusi bana. Harusi mlifanya. Harusi tulikuwa nayo, hatukuwa nayo.
Yeah. Tulikuwa na harusi yenye ilikuwa inawatchiwa na over 50,000 viewers On TikTok.
On TikTok. That was crazy.
Very crazy. Yeah, harusi ilikuwa.
So how did you guys come up with such an idea of doing a wedding at night without your parents?
As I told you, Mkamba alikuwa hapatikani mchana. Juu alikuwa ako kazi.
Hey. Mkamba achunguzwe.
So the only time anapatikana ni usiku.
Mkamba achunguzwe.
So hiyo ndo kitu ilifanya tukafanya wedding usiku.
Yaani huyu jamaa hapatikani mpaka siku ya harusi yake. Inabidi aifanyie usiku. Siku ya harusi yake hapatikani. Huyo alikuwa anafanya kazi gani mchana?
Alikuwa anafanya, like alikuwa anaangalilia mtu tu boma yake.
Like alikuwa watchman.
Sijui Si watchman per se, like I think shamba boy will be better.
Caretaker. But I think at this time he was making more money on TikTok than, cause ukimtumia hata simba moja, si ni mshahara yake ya miezi kaa 4 hivi kama shamba boy. Ama shamba boy ana, eh?
Miezi 2. Miezi 2.
Kwani simba moja ni do ngapi?
Around 14,000, 14, 15.
Kwani simba zili reduce ama ni juu mlikuwa ronga?
Ah, ni charges, like unakatwa nini?
Kuna charges inakuja kama 40K, kama 30.
Unakatwa Inakuanga ni 30 30,000, but inakatwa katwa.
Eh. O TikTok pia wana uma yao.
So
So
Wanachukua.
wanauma yao, PayPal wanauma
mnagawana hii simba.
So yenye nakufikia
yao, so
Ah.
inafika nusu.
So ndo ifike full lazima msee atume simba mbili.
Bas.
Ah. But still, cause najua mshahara ya shamba boy ni kitu kaa 5K hivi monthly ama
Alikuwa anasema analipwa 7,000.
7,000 kila mwezi. But hizo ni masimba ngapi Mkamba anaweza kuwa ameunda in a month now that actually it's been a minute mi nikuwe TikTok. I think the last time I was in TikTok was in 2024. But again, from the stories I hear, it was a big thing on TikTok.
Ame benefit sana from TikTok. I think TikTok imembenefit sana kuliko hata hiyo kazi alikuwa anafanya Yeah.
Yeah, that's what I'm saying. Anaweza hata nunua hiyo boma anachunga. Eh. Huyo jamaa akirudi hapo kwa gate kuangalia boma yake amwambie tu, "Ah, mimi naye nimenunua hii boma mzee. Eh, hii sasa ni yangu." Yeah, so who came up with the idea ya wedo?
Idea ya wedding mwenye alicome up nayo anaitwa Auka, kama unajua Auka.
Auka namjua.
Yeah, so alicome up, anakuanga US.
Anakuwaga wapi? Oh, so aliwalipa.
Hapana, hakutulipa, wedding si ni yetu.
Si sasa tunasema like most of the time mi nikiangalia business angle ni amecome up na idea ndio tuone vile mta benefit nyi wote.
Oh, benefit ilikuwa ni tulipewa pesa. Like tulipewa pesa kwa live hiyo siku ya wedding.
O siku ya harusi mlieka namba.
Na bado tuligiftiwa. Yeah.
So mkaenda mkabuy maluku, mka decide on ilikuwa Jeevanjee ama ilikuwa wapi hapo?
Ilikuwa ni place ingine Twala, hata sikumbuki kunaitwa aje.
Idea ya Obidandela. Yeye ndiye aliwapeleka huko.
Idea ilikuwa ni ya Obidan. Kila kitu setup nini, nguo, everything ilikuwa ni Obidan.
Obidan. Mulimpea do?
No, alifanya willingly out of a good heart.
Oh, eh. Okay.
Hakuna kitu yenye tulimlipa.
Live mulienda na account ya nani?
Live tulienda na akaunti ya Mkamba.
Oh.
Yeah.
50,000 people watching.
Tulikuwa kwa Auka. Unajua like venye anaweza host hiyo live alafu si tunakuja kwa live yake.
Oh, so nyi mkajoin.
Eh, tulijoin kwa live yake.
Oh.
Yeah.
So yeye pia alibenefit tu like followers,
Yeah, maybe sijui, lakini anaweza kuwa alibenefit.
coins. Coins ni nini. So averagely how much did you guys collect from M-Pesa alone?
Nilisikia ilikuwa ni
Ulisikia bibi harusi?
Nilisikia, okay, nasema nilisikia because hakuna hata shilingi nilipata kwa hiyo pesa.
Walai, ilikuwa namba ya nani?
Yes. Ilikuwa ni namba yake.
Ya nani?
Mkamba.
Eh. Okay. So ulisikia ilikuwa ngapi?
Yeah. Nilisikia ilikuwa around 70 80,000.
Na from gifts?
Gift sijui. But tuligiftiwa
So gifts zikitumwa zilikuwa zinakuja kwa au kama nyinyi?
kwa akaunti ya Mkamba.
Ah. So we hakuna kitu ulibenefit hapo. Manze mpe hug manze.
Hakuna.
Mpige hug ama munju you guy ya pole.
Ah, sahi niko sawa. Sahi niko sawa.
Chapiga hii.
Eh.
Piga ya 5.
Sahi niko poa.
Iko sawa hiyo.
But that's so wrong, man. Na mimi mpaka nikawa offer furniture from Bed Palace, hakukuambia?
Ah.
Walai. Walai Mungu moja niliwaambia mkujie furniture.
Ah, sikusikia.
Mkamba kaniambia ataikujia the full. Unaona mkiendea kununua mattress. Eh, mimi nikamwambia kujieni furniture Bed Palace. Akaniambia atakuja the following day. So I never called. I called him I think 2 weeks later PA wangu alimcall. Huyu jamaa akimuitisha sijui 10K. Eh. Kaambia sisi si interview tunadai. Sisi tulikuwa tumepromise Mkamba furniture akuji.
Alikuwa anaitisha 10K ya interview.
Eh, huyo boys mwenye alishika.
Eh.
Eh, ati 10K per hour ya interview. Kaambia sisi hatudai interview.
Oh.
Sisi tulikuwa tumewapromise nyinyi as a couple furniture from Bed Palace. Because I talked to my boss and she agreed that we should give you furniture. Naona?
Oh.
Yeah, seven seater.
Sikujua, hata sijaisikia hiyo story.
Yeah. Yeah, I talked to Mkamba, nikamwambia alikuwa hakukuwa naye mkiendea mattress usiku.
Ah, sikukua.
Enyewe hapatikanangi mchana juu ilikuwa usiku akiendea mattress. Si alienda kununua mattress usiku. Yeah, sijui hata kaa alikuwa live ama, 'cause I called him akaniambia anaenda kununua mattress, sijui Obinna amempea do. Kitu kama hiyo.
Yeah.
We hatari Mkamba the moonwalker. Yeah, so what really happened Muka? How was life? Did you take the wedding like real ama ilikuwa tu acting?
Yeah, we took it real. Ama naweza sema I took it real because at some point, yeah, at some point sikuwa naona ni kama nitakuja kuondoka.
You took it real?
Nilikuwa tu nimeshatulia, nimejiambia sasa.
Ulikuwa usha settle na mse wa kioo.
Yeah, nilikuwa nisha settle, nimejiambia ni hapo na settle sasa. Nilikuwa niko sawa hapo.
But story yenyu kama mungedumu ingekuwa inspiring.
Sana.
Mnapigia watoi wako vile mulimeet, how I met your mother. Your mother came at 11 p.m. for a mirror.
Eh, ni mwecheche.
So, nini sasa ilifanya hapa sasa? What really went wrong?
Okay, so ilifika place yenye niliona ni kama ninatumika.
Nini ilikuonyesha ulikuwa unatumika?
Nilikuwa like kitu ya kwanza ilionyesha natumika ni kama sasa hiyo do, kama hiyo do ya harusi tulipewa pesa mingi sana, kuna pesa hata shilingi nilipata. It's not like I was after money, but nilikuwa na deserve kupewa at least. So ilikuwa ni hivo, ilikuwa ni mazoea. Every time tunapewa do, sitaona hata shilingi, atazichukua zote anaenda nazo, akirudi hana hata shilingi.
Sasa kupanua biashara ya vioo.
Sasa mimi ninaenda kazi, yeye anaenda kazi.
So hapo already mmeoana, mnaishi pamoja.
Tuko pamoja. Sasa tuko pamoja, tunaishi nyumba moja.
So wewe umeachana na nyumba yako?
Nilitoka, nilikuwa niko home. So nilitoka home, nikakuja tulianza kuishi, tulikuja kwa mama yangu.
Home kwa wazai?
I have one parent. Yeah, so nitoka kwa mom, nikakuja tukaanza kuishi, tulianza kuishi kwa single room, tukatoka single room, tukaenda one bedroom.
Ulimpataga kwa single room?
Nilimpata akiwa anaishi hiyo nyumba mahali anafanya kazi.
Ilikuwa kama store.
Yeah, kitu kama hiyo ilikuwa inakaa kama store.
Niliona tu footage fulani hapo manze, jamaa anaekelea kichwa kwa drama akilala manze.
Yeah, ilikuwa ni store, tukatoka hapo tukaenda.
Anajifunika na carpet. Jamaa alikuwa na Yeah. Yeah.
Yeah, so tukatoka hapo tukaenda single room, tukatoka single room tukaenda one bedroom. So ilifika mahali mazoea.
Same area?
Yeah, same area. Yeah. So ilikuwa like tunafanya kazi wote lakini mimi ndo na spend. Ye pesa zake akipata hivi ama akipewa pesa hata kama ni TikTok anazisave. Kesho asubuhi, kesho ikifika anakwambia hana hata shilingi, we ndo ubuy nini, we ndo ubuy nini. So mi nilikuwa na feel used na nikafeel hapana, enough is enough.
How old is that guy?
He's 32.
He's 32. So ako ahead of his life manze. Like he's from the future bana. Huyu jamaa ni cartel. And you are 25, okay.
25. Yeah. So hiyo kufeel used mostly ndo ilifanya nikatoka huko. And then another thing, alikuwa anaallow watu wanani disrespect, watu wananitusi, like watu, ana host watu kwa platform yake wakuja wanitusi, wakuja wani disrespect na ako hapo.
Walai. So how did that start? Because lazima ilianzia mahali.
No, unaona after tumetrend na after amepata fame vizuri, nikuja kujua hizi handle fame. 'Cause alikuwa anashinda akiniambia ako na wanawake wengi kwa DM nini, unaona vitu kama hizo, venye ako na mademu wengi kwa DM sa alafu akafika place yenye sa madharau imezidi, ananidharau. Like hata anakuongelesha venye anataka, ufanye venye unataka.
Ulikuwa unampikia?
Nilikuwa nampikia, nilikuwa nafanya duties zangu kama mwanamke kabisa.
Unamfulia? Unamfulia akienda hiyo bado anaenda kuchunga huko.
Namfulia. Alikuwa ameacha kuchunga hiyo time. Alikuwa ameacha kuchunga. Hiyo alikuwa tu anatokanga anaenda, anarudi masaa zake za saa 8 usiku.
Kuna day alitoka akaenda, by the way, akarudi usiku saa 8 na akakuja akapata nisha lock mlango. Tulikuwa tumeibiwa masimu, sijui kama ulisikia hiyo story.
Sikusikia.
Tuliibiwa masimu ndani ya nyumba, so mi nilikuwa ni lazima niweke padlock.
Kushua si yeye?
Sijui, siwezi jua hapo sasa.
'Cause mi naye tukiibiwa na ni mi nimeiba, naiba mpaka yangu so that tunakuwa same, but sasa niko na simu zote mbili.
Sijui, siwezi jua hapo.
Ama Difela, unaweza juaje hapo?
But simu ziliibiwa.
Wewe unaweza sema nini hapo?
I don't think kama hiyo nyumba kuna mtu alikuwa anaijua zaidi yao.
Eh bana, mnaibiwa aje?
Eh? Mm.
Eh?
Tuliibiwa tukilala, so mimi nilikuwa na mazoea ya kufunga mlango na padlock. So amekuja usiku yake, amepata padlock, nimeweka padlock, ameingia live. Ameanza kuambia watu mi nilimfungia nje. So ameanza kuhost watu kwa live yake wakuja wanitusi.
Oh, so that was like the
So hizo vitu hizo ndo zilifanyanga mi ikafika place nikaona, hey, hapana.
Did you love him?
Genuinely. Yes, I did. Genuinely kabisa.
Do you think he loved you?
I don't think. Ye alikuwa after whatever he was after na aliachieve big time. Yeah.
Sorry for that. We. So after hiyo story ya kulockiwa out, ya ye kwenda live kama amekulock out, at what point, for what period did you guys like stay together?
After that tulikaa like I think maybe 1-2 weeks. Sioni ka tulikaa sana.
So after the wedding nyi mlikaa for how long ndo mkaachana?
3 months.
Or 3 months then? So your wedding lasted 3 months.
Yeah.
Okay. It was your first wedding, like your first marriage.
Yeah, my first marriage.
Okay. Eh, pole manzi. We. So Difela akatokelezea wapi hapo bana? How did you know Difela?
Difela was my friend. We used to talk a lot. Actually, when I was going through the whole, no, nikiwa tu Kenya.
Ukiwa Oman?
Hata nikiwa kwa hiyo marriage bado tulikuwa tunaongea sana.
Mlikuwa mna flirt.
Nilikuwa namwambianga issues zangu venye kuna happen huko kila kitu. So alikuwa anajua, ni mtu ananijua sana.
Anaenjoy.
Yeah, ni mtu ananijua sana. Tulikuwa tunaongea, alikuwa anajua kila kitu yenye napitia, alikuwa anani comfort. Yeah.
Nikampea shoulder.
So to lean on.
I was the shoulder, guys.
Shoulder for legs. So your day you walked out of Mkamba's house, or was it him who walked away?
Actually hiyo siku tulikuwa tumelala vizuri. The previous day ilikuwa ni birthday yangu. So tulikuwa tumefanya birthday, tumeenjoy, alikuwa amenipeleka out, tumekula, tukalala vizuri, tukaamka asubuhi na nikaamka nikiwa tu nimesikia nimeboeka na nikachukua vitu zangu na nikatoka.
Umeboeka aje na alikupeleka out on your birthday?
By the way, hakuna kitu yenye alinifanyia hiyo siku ndo nitoke.
So alikupeleka birthday but ni wewe ulispend do yako.
Ni do, actually do tulikuwa tumetumiwa na mtu kwa live. Akasema endeni mjibambe.
Oh, do ngapi?
I think 2000 na wengine pia walikuwa wanatumatuma.
So kwa birthday mlispend do ngapi uko out?
Inaweza kuwa around kitu 10K cause tulibaiwa baiwa vitu hapo kwa live na watu, yeah.
Okay. So what was his reaction when you told him, or you didn't tell him, you just walked away?
Aliingia live, alikuwa ako live nikipack vitu zangu juu nilimpata ako live.
So
Mi niliamka asubuhi nikampata ako live. Actually kitu yenye ilinikasirisha hiyo siku 2mbili, tulilala around saa 8 usiku. So kulikuwa kuna vyombo hapo kwa sink sikuwa nimeosha. Tumelala saa 8 usiku juu tulikuwa tuko birthday, so ni ile umechoka nini nini. So aliamka akaingia live, akaenda akionyesha watu sink, anaenda kwa choo anaonyesha watu, anazunguka nyumba mzima akionyesha watu. So mimi niliamka kwa usingizi hivi namuona ameshikilia simu.
Alikuwa amekupeana.
So nikajiambia wacha ni zoom hiyo live yake nione anafanya nini. Kuzoom.
Ukiwa tu ndani ya duvet.
Nilikuwa tu kwa duvet. Kuzoom nampata amezunguka na kamera anaonyesha watu venye vyombo ni chafu sijui nini. So watu comment section wako Chichi ni mchafu, Chichi ni mchafu, Chichi ni mchafu. Sasa nikapandwa na hasira. Nikaamka, nikaanza kufanya usafi, nikaosha, nikamwoshea kila kitu, vyombo nini, na nikampangia hadi nguo zake.
Na tu suruali.
Mpaka nguo zake nikazikunja one by one, nikaacha nilikuwa nimezikunja. Nikachukua vitu zangu, vitu zenye nitoka nazo hapo, in as much as kila kitu yenye tulinunuliwa pamoja, ni nguo zangu peke yake.
So ulimwachia viti.
Nilimwachia kila kitu.
Kitanda, mattress.
Hakuna kitu yenye nitoka nayo. Hata bed tulikuwa tumebaiwa bed mbili, zote zilikuwa na mattress, sikuchukua. Nilianza upya kabisa. Nilimwachia kila kitu. Nilichukua tu nguo zangu.
Saa hizo Difela ako tu mahali anapandwa na hasira, anasema, "Man, ye ndo next of kin." Yeah, next.
Eh?
Anasema, "Huyu jamaa si harakishe bana, mimi nataka kuingia hapo bana."
Eh?
Niliambia toka kwa hiyo nyumba.
Eh, bana. Yeah.
Toka.
Hey. So you moved out, ukienda wapi? Ukirudi kwa mother?
Nilimove out.
Ama ukienda kwa Difela?
Nikaenda nikatoka.
Ilikuwa kuje kwanza.
Eh.
Sasa
Nilikuwa nikuje lakini sikuenda.
distance ilikuwa mbali.
Distance, unajua alikuwa ako coast.
Oh. Uko na itakucost.
So nilitoka nikaenda mpaka Kiserian. Nilikuwa nataka mamangu anaishi Kiserian, so nilikuwa nafaa kuenda kwa madhe, lakini nikaona siwezi enda huko juu tumekuwa pia na issues na my sister hapa social media. So nikirudi hapo home after kila kitu.
Kwa sister yako pia mnasumbuana mtandao?
Yeah.
Hapendi life unaishi mtandao ama?
Hapendi life yenye ninaishi. Yani she's jealous.
Mkubwa mdogo?
Yani ni mtu mwenye ako na wivu, ni mkubwa wangu lakini ako na wivu sana na venye ninaishi, hataki niishi maisha naishi.
Mkubwa ama mdogo? No, I don't think ni wivu. I just feel she's just being the big sister.
Big sister, hapana.
Because anaona nika unaharibika online.
Yake ni wivu na kunitakia maisha mbaya. Hawezi taka niishi maisha mzuri kuliko yenye yeye anaishi. Yeah.
Okay. Ameolewa?
No.
Guys, if you are watching and you need somebody.
No, I cannot advise you to have that woman as your wife.
Walai. Is she your blood sister?
Yeah, she's my blood sister.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwani what's wrong with her?
Eh, hapana.
Mmeachana miaka ngapi?
6. If I'm 25, unaweza imagine.
6 years. 31.
Yeah.
Okay. The worst thing she has done to you?
Kuingia TikTok na kunitusi.
Oye pia ni wa TikTok.
Saa yeye anatafuta hizo views. So anaingia TikTok ananitusi matusi kubwa kubwa.
Mimi ni sister ya Chichi. Niwaambie si Chichi sio mtu mzuri. Chichi.
Si tu si mtu mzuri. Yani alijaribu kuweka bad image, my bad image TikTok, watu wakakataa.
Oh. Oh.
Watu walikataa.
But now amepatapata anajuana.
Wakamwambia chai ya Chichi hatukunywi.
Ni ndufia.
Hiyo haina sukari.
Haina majani ya kutosha.
Haileti shangwe. Eh?
Ah, so ukabano vitu zako ukatoka. Ukaenda kwa mother.
Yeah, so ni venye nilienda nikafikiria niende kwa mama. Nilishinda the whole day nikizunguka. Nikaenda hadi Kiserian nikatafuta nyumba. Nikapata nyumba yenye nilipata ni ya 7000, haikunifurahisha. Tukaenda tukakula lunch kwa na msee wa bike.
Mkakula lunch na mtu wa bike.
Tukakula lunch. Yeah. Tulikuwa tuko live the whole time, by the way.
Watu wa nduthi watatukosea heshima. Watu wa nduthi nyinyi.
So after that nikarudi tena hadi Rongai kutafuta nyumba. Tukatafuta tukatafuta, ndo msee wa nduthi akaniambia rudi kwa ile nyumba yenye mlikuwa mnaishi before mhamie hiyo one bedroom.
Ile single room.
Eh, hiyo single room. Juu ilikuwa imelipwa mpaka sijui Julai.
Na nani?
Na watu tu wa TikTok tu.
Sasa muli nini, unarudi tena unaongea na landlord?
Narudi naongea na caretaker, si landlord, namwambia nakaa hapa but nitatoka.
Eh.
Juu watu wa TikTok walinikataza wakaniambia hauwezi kaa kwa hii nyumba. Hauwezi kaa kwa hii nyumba.
TikTok yako?
Eh, hiyo nini single room, huwezi kaa hapo na hapo ndo uliibiwa, unaweza fanyiwa kitu mbaya zaidi, so toka hapo kwa hiyo nyumba.
Hiyo 1B.
So nikiwa nimekaa nikiongea na watu TikTok, kuna dem fulani anaitwa Unknown Babe, anajiita Unknown Babe TikTok. Huyo msichana alinitumia 50,000. Nikiwa tu nimekaa hapo kwa TikTok hapo ninaongelesha watu, alinitumia 50K.
Ebu angalia ile kamenje imeclick. Sijui imedu. Eh.
Alinitumia 50K na akaniambia hiyo ni ya kuhama na ukihama lipia nyumba mpaka around 4 months, 5 months. Yeah.
Unknown Babe kwa wapi?
So ako tu Kenya.
Oh, ako na do.
Ako na pesa mbaya. Huo ni tycoon.
Unknown Babe.
Huo ni tycoon.
Thanks for supporting her, manze. Asante kwa kumsupport.
Yeah, so amenisupport sana. Akarudi akanitumia 100K na bado akarudi akanibuyia bale ya 30,000. Yani huwa tu ananitumia pesa tu.
Ya kwanza biz.
Ananiambia fanya hivi, fanya hivi. Amenisupport sana, by the way.
Ako na mtu?
Sijajua.
Hujaichunguza?
Sijachunguza. Unajua huwezi chunguza maisha ya mtu.
Okay.
So hivyo ndo mi nili move out. Hivyo ndo nilitoka saa kwa hiyo single room, nikaenda sahii niko kwa bed sitter. Nilienda kwa bed sitter yenye na huyo unknown babe sasa ndo alinilipia hiyo bed sitter, yeah. Yeah.
Oh, nice, nice, nice. Your flowers, Unknown Bebe. Ulisaidia baby girl manzi.
And not Unknown Babe peke yake, kuna Queen Mom, kuna Amy America. Niko na tu supporters wengi hiyo TikTok.
Oh, nice.
Wenye wananisupport hadi sahii.
Wow, amazing. Wanafanya kitu fine sana. Wana send lions Ukienda live nini.
Sana. Ne, wananigiftingi.
Wow. So what is your Mkamba saying? Your ex Mkamba?
Ehe, ali move on, by the way. Ali move on, yeah. Akona bibi sahii.
Tena.
So, mwingine, so na mi si niko na Mondi mwenyewe.
We Mondi, we zombie, we zombie.
So kila mtu anaishi maisha yake.
So Mondi akakam through sasa, mlifikiana aje mkiwa mabeshte tena na Mondi tena ndio huyo mnafanya mambo yenu tena?
Mondi ilifika place, ama nikuachie hiyo part?
Umeuliza wewe jamaa.
Mondi ilifika place.
Wacha aseme juu yeye amepumzika sana.
Eh, yes, seme.
Oh, venye tulinani? Patana naye.
Venye tulianza mpaka ikafika place yenye tumependana.
Oh. So mimi nilikuwa Mombasa, nikwambia nilikuwa Coast. So venye nilirudi na kuja Nairobi sikukaa. Ilikujanga nilikuwa nimeleta gari ya kazini yangu nikaiweka, nikaenda straight mpaka Embu. So ilikuwa na issue, so nikaacha ikiwa garage, then nikaenda Embu juu yeye anaishi ni daktari huko Embu. So nikakaa Embu karibu wiki tena moja. So hii wiki moja amesikia niko Nairobi, simu yangu haipumziki.
Eh.
Simu tu.
Nani huyo?
So,
Shika simu ama niite Mkamba.
Acha nikuache tu ujitete.
Service.
Acha nikuache tu ujitete.
So nikakuwa niko busy pia juu pia huko nilikuwa job, ako na club huko kazini yangu nilikuwa pia na manage hapo 1 2 3. So nikamwelezea nikamwambia nikifika Nairobi tu hivi nitakutafuta. So ile siku
Ilikuwa niende huko. Ilikuwa niende
sasa nilikuwa kuja huko.
Embu ama Coast?
Both anaweza kuja anywhere. Juu huko niko na keja huko Coast pia niko nani huko. So nikamuuliza kama anaweza kuja Embu because hapo is a 2 hours drive. Mombasa ni mbali. So yeye akaniambia juu pia
Mombasa si mbali bro.
Najua kulingana na means, kulingana na uwezo wa mtu kwa hiyo time.
40 minutes.
Unajua pia watu si kama 2mbili.
We zombie.
So nika decide na yeye akakuwa akaenda, alienda wapi huko na kina Queen Mom?
Rongo.
Akaenda Rongo kwa Inda, alienda Jawa. So akarudi. So kurudi na tukapanga, tukakutana. And then sasa ngoma ikakuwa hivyo hivyo tu.
Unasema ile siku mlikutana ilikuwa lini?
Sasa ni kama The first time tulikutana.
The first time.
Tulikutana tu ilikuwa ni saa 10 jioni hivi.
After wametoka Rongo.
Sikukuja hiyo siku. Hiyo siku nilikuwa nimechoka sana, nikatulia, nika relax kwanza.
Unaulizwa like the first time tulijuana before like
Like ile mnakutana physical.
Oh, physical meetup.
Physically sasa. Anauliza physically, So hiyo time nilikuwa, yani hiyo time nilifika na sikumuona immediately.
Oh.
So ni hiyo time hiyo mshaachana na nani Mkamba? Oh, ndo mnakutana physical eh? Okay.
Na pia tulikuwa tunabonga hiyo wiki yote. So venye nimefika nilikuwa nimechoka. So nikamwambia tuwezi onana leo. Kesho ni siku.
Mna chat vile itanyoroshwa nini nini.
Ah, ni call. Mimi ni mtu wa simu sana. Mimi sipendagi chat.
Vile itapigwa nini nini mnapanga.
Kinyamwezi. So nikamwambia ni aje. Masaa ni saa 10. Na usibadilishe masaa.
Mpatane. Sehemu sehemu ya kukutana.
Eh? Sehemu yote tu so long as tumeamua.
Ah, yeah. Hey. So already msha decide mko pamoja by the time mna meet.
Nakwambia hata ni mimi nakwambia kama unaona unakuwa na stress toka huko. Pia nilikuwa influencer mkubwa sana.
Ulisukuma. By the way, unajua guys, by the time dem ana move on, huyo jamaa ame move on na yeye, anakuwa ni one of the anakuwa kwa kamati.
Juu hata Ilikuwa nitoke tukiwa single room before tuhamie.
Nilikuwa nishamwambia toka hapo ukuje Mombasa.
Before harusi.
Nilimwambia toka hapo.
Ah, after harusi tukiwa sasa single room nilikuwa nitoke.
Hey.
Hiyo time bado tunaongea na Diamond.
Like Already ushampenda lakini unamcompare huyu jamaa na nani na Mkamba.
Sasa yule jamaa. Subiri, Unaona yule 2mbili, unaona jamaa Aliniambia yule jamaa kuna kiburi, si ndio? Alafu yule jamaa ashindi kwa nyumba usiku akuji. Sasa hii muda wote sina kuongea, bro.
Tunaongea hadi 2 hours, 3 hours.
Eh?
Hayuko kwa nyumba.
Hey, mnaongea kwa call hivi na huyu.
Eh. Eh.
Ah.
Si kama niko home nikiwa free, si tunaongea tu.
Video call.
Shida iko wapi?
Ah. Saa hizo Mkamba pia ako juu ya mtu, si ati ni mjinga pia.
Ndio hiyo sasa.
Haina shida, lakini sasa yetu ilikuwa yani strategy nzuri.
Pole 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 pole.
Eh.
Mhm.
Inapangwa. Mimi sikwambia ati tuonane kesho. Ukisikia uko sawa, wewe niambie. Usikie umechoka, toka.
Eh, ondoka.
Kimbia kwa madhe kwanza umsikize anasema aje.
Dave, iko sawa?
Eh? Yaani usikie madhe anasema aje huko kwanza. Eh, siku hiyo nakaa hapo na stress na
So hata by the time nyi mlikuwa tu mnangojeaga Mkamba make mistake sasa.
si kungoja.
Eh.
Alishafanya makosa nyingi.
Ole Mugamba, ole Mugamba. Mugamba, Mugamba.
Eh, unajua dem akikuachanga mwanaume inakuanga pia kidogo hapo kando. Kuna msee pia amechangia.
So physically you are with Mkamba, emotionally ulikuwa kwa Diamond, ulikuwa Madale, ulikuwa Tandale.
The fact that kuna kitu watu waelewangi, unaona 2mbili. Kama wewe ni mtu mzima unaweza elewa, wanawake si watu huwezi waelewa na siku moja.
Kweli.
Unaona? Na vitu zingi zinahapeningi. Kama sasa inaweza kuwa dem kuna jamaa tu hapo kwa DM. Anakuwa ndo jamaa hata ananga mambo. Hey, hello, umekula?
Eh.
Umelala saa ngapi? Leo umechoka?
Eh.
Basi lala vizuri nitakupigia kesho. Huyo huyo jamaa.
Eh. Bro, wakati una campaign, time za campaign wanze msee ujituma sana.
Atongoza nangi huyo mzee. Eh? Eh, unajua ushajua kama mimi nilikuwa ni mtu niko kwa media na pia huyu ako media. Unajua kuna rahisi, kuna mtu anaweza kuanika. Diamond wa Kenya ndo huyu. Anaweza ingia live aanze kusema ndo huyu Diamond wa Kenya na DM guys. Unaona kitu kama hiyo. So watu wengi waliogopa kumuongelesha.
Eh.
Kuna maselebu wengi.
Eh, ulikuwaga unaonyesha?
Ah ah, unajua huwezi kujua maselebu wengi walikuwa wanajua wanataka kumDM lakini ile uoga ya dignity sijui oh nini.
Oh, yeah. Eh. Eh.
Mimi nikasema na ku DM tia kuna Mkamba nini, sema ah, Mkamba kitu gani?
Eh. Ako na Mkamba. Eh.
Toka huko. Ama nikukujie.
Ukaanza kugongea Mkamba.
Ha?
Ukaanza kugongea, uogopi Mkamba?
Vibaya mzee. Ha?
Ogopi Wakamba bro?
Bro, mimi mwenyewe nakwambia
Nakongea Mkamba pana.
mi kwetu ni karibu na Kisii, so siwezi muogopa sana.
Eh, Migori.
Eh.
Ama wewe ni wa
Migori lakini mimi si ni Homa Bay lakini tuko na shamba pia nani huko side za Migori.
Homa Bay na Embu.
Huko ni Embu sasa ni kazini yangu ni daktari huko mkubwa amepostiwa huko Embu Hospital.
Oh.
Na pia sasa bado pande ya nini inaitwaje, sorry. Gwasi ukienda huko. Sisi sasa ndo wale sasa.
Kusema.
Eh. Ukicheza hatuwezi ogopa Wakamba sisi.
Magoldiga huko, si ndio? Nyinyi magoldiga huko. Huko si ndio kuna gold?
Eh, kuko ndo kuna gold.
Oh, nice, nice, nice.
So hatuwezi ogopa.
So mkakutana hiyo siku.
Eh, hiyo siku tukakutana, tukaenda date, tukakula vizuri. Eh, sasa ikakuwa
Alafu mkakula vizuri.
ilikuwa nirudi Embu hiyo kama kesho yake ama hata hiyo same same day. Sasa tukaona ni late jamani. Muda imesonga.
Kawambia we zombie.
Eh? Tufanyaje? Akaniambia na advice juu hapa tumekula tu snacks. Nionje chakula yenye anapikanga. Unajua anapika vizuri pia. Eh. Na kweli eh?
Alafu muonje. Ah, so mkaenda mpaka Ronga.
Eh? Eh, ilibidi juu sasa hiyo ndio ilikuwa the best option juu unajua sasa mimi kama niko huku, unajua pia kama unapendana na mtu mpaka ujuane. Venye anaweza ni come through on my side, naweza enda through side yake, unaget? Mimi sinanga zile kora kora unachukua mwanamke unakimbia naye BNB. Yes, ziko na pia ni za wakora kama 2mbili na msameni. So
Mi niko na biz zangu za BNB lakini hata siendangi huko. Kitambo ndo nilikuwa natumia BNB sana cause nikichoka kulala kwa gari nalala BNB.
Na najua usingizi kwa gari lazima.
Lakini siku hizi niko na penthouse hapa town.
Ah.
Eh. Mi naishi town bro.
Okay. Yeah, so ikakuwa hivyo, then zingine tunaachia Mungu.
Eh,
So ndio tuko hapa sahii.
So ukafika mkapika nini nini.
Alipika vizuri by the way, nilipenda.
Yeah. Mkalala, mkaamuka.
Usingizi actually hiyo siku sikuwa na usingizi.
Ilikuwa ni yeye tu.
Kenye ilisaidia eh. Hiyo siku I think nililala sana mchana.
Ah. Eh.
Nilikutana saa 10.
Sababu shughuli ya usiku.
Eh, jua mpaka nilikuwa naandaa.
Eh. Mkamba alikuwa ashafanya time Mkamba ako active nyinyi sasa
Na pia unajua pia alikuwa amekaa sana, amekuwa venye nilitoka huko, akakuwa ako busy na kazi. So unajua hana time ya hajai kutana na mtu yoyote.
So mmedate for how long sai?
Eh? Sasa ni wiki Nikiangalia time tulianza kama wiki ya tatu sasa ile kukutana.
So tangu mwanze kudate, like to
Ile
Kudate, kudate, kudate.
make it official.
si ni wiki ya tatu imeisha sasa hii.
So mjamaliza hata mwezi
Ai, hii mwezi bado.
na mshaanza kufanana.
Eh?
Mko busy.
Kuna mchezo ndugu yangu.
Eh. So msha make, at what point did you guys now decide let's make it public?
Wacha nikwambie, yani hiyo siku tulianza hivi.
Ama ili happen tu? Eh.
Unajua sasa mimi nilipost, okay, nilipost mkono. Yani ile tu clip naweza post na mtu. Kwanza ilikuwa ikuwe draft. Kidogo kidogo naona ameisukuma hapo TikTok. Sasa ilikuwa ni hii mkono tu. Sasa kumbe hii mkono inajulikana ndugu yangu na mimi sijui. Sasa ikifika hata ikumaliza dakika 5.
Hey.
Ati DCI wambea tushapata. Kwanza nilifunguliwa live na watu karibu 10,000.
Hey.
Kwa huyu jamaa anaitwa Boscan sijui.
Hey.
So wanasema wambea tumempata mpenzi wa Chichi mpya ni Diamond. Wanazoom mkono yangu hivi tu. Hii sio hii ino.
Eh.
Ilikuwa nimeweka hii tattoo, so ilikuwa ni hii.
Inaonekana.
Hii ni ya juzi, haijamaliza hata wiki. So nilipatikana na tattoo, so tukasema juu sasa nishajulikana sisi jificha tena, acha tu ni
Alright. So nikipitia pitia pale kwenye wambea pale wanasema ya kwamba unamtumia yeye for fame.
For fame.
Yes, you're already famous, unajulikana, yes. Lakini for ile kujirudisha kwenye game.
I think unajua kila mtu ako na view yake kwa mtu na kila mtu ako na maisha yake na mpangilio yake. Wao sio mimi na mimi siwezi kuwa wao.
Chichi, unasemaje?
Umeelewa?
About ya kunitumia?
Yep.
Acha tu nitumike.
Wacha tu nitumike.
Hapo mniache tu nitumike.
How is the relationship so far? Is it better?
I think so far so good. Tuko sawa, si tuko sawa.
Okay. Mnaishi pamoja? Okay.
Hatuishi pamoja, alikuja kunitembelea, kutembea huko.
Oso sahi uko kwake.
So,
Okay.
yeah.
Sasa napiga vitu.
Umeacha kazi Mombasa.
Hujaniuliza kama kazi inaendelea ama iko bado.
Si ndio uko hapa?
Si nimechukua ruhusa ndugu yangu. Sasa ndoa
Umeachana na watu wa makucha, bro.
nimechukua ruhusa kwanza, ndoa ni mpya mzee.
Oh, uchunge chunge wife.
Harusi pia ni very soon. Niangalie angalie niweke hata mbegu ndo nikimbie.
So soon, man.
Soon kivipi? Wewe una wangapi?
But mi wangu na I always take my time.
Eh?
I always take my time.
Time gani tu? Nilikuwa nimekujua leo.
I always take my time. That's what I said.
Walo.
Hata kama ni 1 hour, I always take my time. So mmepangaje sasa?
Eh? Okay, so tuko na mpango nyingi sana by the way. So unajua mimi pia bado ni msanii. So nataka nirudi nianze kufanya pia project zangu ziko kadhaa. Na pia nataka pia ni team brand pia, hadi isikuwe tu ni asikuwe TikToker tu. Ati sasa ako huko. Huku Instagram akina 2mbili pia tusumbuane huku.
Tupo huko.
At least tupate na hizi, unajua pia yeye kama mtu kama anafaa kuwa sasa anafanya panda ma brands kubwa kubwa.
Yeah, true.
Hizo nani, hizo deals. So hizo inatakanga branding na venye umeweka msanii wako au influencer wako. So pia mimi kuna vile zile idea mingi. Unajua mimi nimekuwa na wasanii for long na pia najua game venye nakuanga.
Yeah.
And like kama yeye ni mgeni, she's smart.
Newcomer.
No, but amekuwa pia ni she's smart, I know. She can do more. Then ako na bidii. Yeah, so unaweza ona tu mtu hivi lakini deep down kuna uwezo wake fulani. Anaweza fika mbali. So the hiyo view wenye watu wanasema like kama namtumia, okay. Kuna zile vitu nyingi hawezi kujua. Na wao, unajua wao ni viewers. So kuna tutapostia videos, tutapostia events, watakuwa wanaziona, wanunue tickets, wa watch videos YouTube, kuna zile kama best couples. I think tutafutie award. Yeah.
Yeah, Couples Awards tunaifanya October 31st.
Hii mwaka. 31st.
October 31st.
Make sure umetuko kwa hiyo nani na top tunachukua hiyo kwa mpigo.
Mnachukua? Haya. Tutanominate kwa one of the categories tuone hii kutaendaje.
Weka. Weka. Ai.
Si ndio?
Tutaichukua hiyo. Na niko serious.
Manzi. So we uko serious na yeye already.
Vibaya sana actually mi nakuanga lover boy mi mwenyewe.
What happened to your last relationship?
My last, oh, Mr.
Mr. Loverboy.
Lover Boy. Okay, nilivunjwa roho na kasichana fulani hivi Mkisii. So karibu mwaka mzee.
How long ago?
Hata hiyo kukaa Mombasa ilikuwa ni healing process tu.
Mwaka huu. So sahii ulisha heal.
Hey, one year mzee. Jamii ni mzee, hata ndio maana nilihama Nairobi.
Yes, ilifika point mpaka ni siwezi jifikiria.
Lakini una heartbreakiwa aje na Mkisii, bro?
Okay, unajua bro, acha nikwambie ndugu wangu.
Yeah?
Si usikize sasa, ni wewe ama ni mimi?
Hapana. Yeah?
Eh.
Si mimi naongea.
Ai.
Huh?
Okay, sema tu lakini Mkisii.
Huh?
Hey.
Eh?
Manze, this guy was heartbroken by a Kisii.
So hiyo nini, hiyo shit ilifanya, unajua mimi nikipenda, yani nikiachwa huwa na kidogo, sipendangi kufall in love mimi kitu ya kwanza. Inakuwa ngumu sana pale nimependa msee. So nikipenda mtu inakuwa ni hivyo. Na pia siwezi fake. Wewe ushaniona lini nikipost msichana TikTok ama IG?
Alimeona tu umepost nani?
Ni huyu tu, this is the first person.
Remsi Don tu.
Remsi Don only. Mwanamke ni huyu. So unafaa uelewe. Na time nilikuwa na trend na Remsi, si mwanamke.
Yeah.
Mbona hawakusema natumia Remsi ama mbona hawakusema Remsi ananitumia? Eh?
All right.
Umeelewa?
Yep.
Thank you.
All right. So, wiki 3 na already ako na tattoo.
Na hii hapa hii imekauka, inaisha kauka.
Si ndo nasema ana tattoo ya jina yako. Eh.
Eh.
Direct, hebu tuonyeshe hiyo tattoo. Ana tattoo ya msanii 3 weeks, hata hajamaliza mwezi shachora tattoo. Ah, mbona hukuchora tattoo ya nani? Ya Mkamba? Ama ulichora kauzi?
He, Mkamba ukichora si atasema uko Illuminati.
Eh.
Eh.
Wey.
Unajua sasa nimepatana na mtu tuna match energy, by the way.
Eh, kiaje?
Tuko na lot of similarities na tuna match energy. Yaani vitu zenye nafanya ndo vitu zenye anafanya.
Okay.
So na ananipea pia freedom. Yaani kazi, maisha, eti sijui hufai kufanya hii, hufai kufanya hii. Amenipea freedom.
Okay. So many people are alleging that your relationship, this relationship is fake. Muna clout chase tu. Pengine mnaweza kutushow. Eh?
Okay, I think
Mondi lamba lips hivi, ziwekelee pale tuone.
so hii ndo kamera yangu.
Eh, manze wasi wanasema
So guys, hii ndoa yangu hii ni serious. Na naomba msikose bando. Bando ni data. Muweze kuwatch. Yeah, hii si live, hii my friend, hii ni serious kuliko live.
mpige munju you guy, wacha story mingi.
Huh?
Mpige munju.
Munyu.
Chichi, mpige munju.
Kwani unafikiri ni ngumu?
Endelea na story.
Huh?
Mpige munju.
Endelea na story.
Oh, sawa.
Kampige munju bro, mark your territory.
So, wacha nimalize point yangu.
Ah, ushamaliza, ushamaliza bro. Ushamaliza. Kampige munju.
Huh?
Kampige munju.
By the way, 2mbili, si mi tu nilichora, tulichora, yeye pia kuna jina yangu.
Hata mimi niko na yake.
Uko na yake pia.
Ni
Eh.
Hebu nione.
Ai, iko
ndani huku.
Chichi, umeandika Chichi.
Ni.
Chichi.
God damn it, guys.
Ni mwecheche.
And 3 weeks actually kama 2 weeks and some hours.
Eh? Sasa hiyo kitu ni fake wewe. Oh.
No, inaweza kuwa hata mi nishaichora tattoo ya Odibets hapa.
Nani toa
Nishaichora tattoo ya Odibets hapa na ilikuwa fake, bro.
lini 2mbili na Nyabende.
Kitambo, enda Google uone. Si nilishatoa, ilikuwa ile temporary. Si hata hii inaweza kuwa temporary.
Hii ni tat.
Bro, hii ni original tat.
Ah.
Ah, wachana tattoo, mpige munju basi. Hiyo ni ya shisha hii umechora kwa hii mguu ya left.
Hapana, hii ni nini na hapana.
Umechora kettle shisha. Huh?
Yeah?
Hiyo ni
Hii ni nini tu, ni cage ya unaona bird imetoka kwa cage.
Oh, huyo sasa ni Mkamba umemwachilia aende. We ni kama kila mtu una date unachora tattoo yake. Hiyo jina ingine ni nani?
Hii ni ya mtoi wangu na hii ni ya mamangu.
Oh.
Yeah.
So uko na mamako, Mkamba, mtoi na
Ah, ah. Niko na ya mam, ya mtoi na ya huyu peke yake. Sina mtu mwingine.
Platinum.
Ah, tupeni munju basi.
Munju ni ya nini?
Hivyo tu, mwa, hivyo tu.
Mwah.
Aha. Ah. Si guys, niwaambia watu wana clout
Ama nataka hii.
Hizo ni vitu za chumbani hizo.
chase. Niwaambia watu wana clout chase.
Eh?
Eh?
So, I think I don't know ni lini mmekuwa na ma scandals mingi by the as a couple. Ni nyinyi nilisikia pia tena mnaenda live mkikulana ama ni?
Eh?
Hapana.
Eh?
O mnakulana offline?
Sisi ni offline mzee.
Okay.
Because ikijaribu kuwa hiyo online mzee, kama tukiamua kuiweka premium inaweza kuwa 10,000 kuwatch, si ati za TikTok hailipi.
So how do you feel coming across these videos zake akimoan manze for another man?
$10,000. Okay, let me tell you something. What you need to know and understand that watu wenye wanajifichanga huko kwa comment section ama viewers ni wabaya kuliko vitu wanafanya ni mbaya kuliko vitu zenye ziko kwa kamera. Mi mwenyewe si ati mi ni vajo, hajanipata nikiwa vajo. Hata mi niko na mtoi man.
How many kids do you have?
I have one.
How old?
Like she's turning maybe 8, I think.
So 8, 7.
8, 7.
Okay.
So are you guys like planning to bring together your kids?
Yes, we are planning that shit. So because mimi Yeah, shit tuna plan.
Hey, that shit, yani ni shit. Yeah, planning that shit, we bring those shit, they meet each other.
Shit, man. Yeah, man. So unaona bro, sisi ndo tunaelewana vizuri venye nimekuambia. Hakuna mtu perfect, bro. Na pia unaweza kimbia utafute mtu wa kanisa huko ama whatever holy person akukimbize usiku, ndugu yangu, na panga. Unaona? So tulipatana tukaelewana vizuri na najua past yake na pia kuna vitu nimeshare na yeye amejua. You understand? Na ni siri zetu hizo. So mwenye anaona nasikia vibaya ni yake. Mimi sisikii vibaya. Niko sawa.
Nimekuwa na Mosiria hapa, bro. Na Mosiria amejam yake yote, amesema hata hakuna kwenye mnaenda. Wallahi amesema nyinyi hakuna place mnaenda. Mtaachana na tutamkumbusha. Amesema hivyo.
Sasa mimi Kitu naweza sema, mi naweza ongelea hiyo because mi nina protect familia yangu kwanza.
Mlimtukana kwa live.
Yeye ni mwanaume kama mimi. Na pia tunafaa tunaheshimiana. Ukimention sisi kwanza ni TikTokers. Let me say that because tulianza na hapo. Na kuna pia profile ukishakuwa nayo unafaa kuwa unatoka kwa drama za TikTok. Yes, is a platform yenye inasaidia watu kugrow, upate platform ya kuadvertise biashara kama umeitumia vizuri. Lakini kama wewe ni mtu ambaye profile yako ni ya kuheshimika, unafaa kukaa mbali na drama. Ndo hao hizo drama zisikushike. Unaelewa ndugu yangu?
Yep.
Kama wewe 2mbili hauko TikTok, hakuna mtu anaweza enda kukuaddress TikTok. Umenisoma? So watu tu waheshimiane, heshimu mtu hata kama ni mdogo, ndo hata at least akuheshimu. You understand? Me have my younger brother alimaliza form 4 like 2 years ago. Namheshimu sana. Na pia mimi ananiheshimu kulingana venye namheshimu. So respect kwetu paramount. Hakuna ati umeongelelewa na wewe pia unaongeleleanga watu.
Mlimfanyia nini ndio mkamnini?
Hakuna. Hakuna kitu alifanyiwa. Nothing.
Chichi, mlimfanyia nini?
Nilimuaddress tu.
Ilikuwa tu hata hakuna kitu hata kufanya hata kuiongelea. Hiyo ilikuwa tu kitu ya TikTok.
What happened?
Hiyo shit ilikuwa ya TikTok na inafaa iishie huko TikTok.
What happened?
Let me tell you something, 2mbili. Unaona TikTok unaweza ingia saa hii tu live. Upate watu wakitusiana matusi makubwa makubwa, ndugu yangu. Lakini sisi kama TikTokers huwa hatuiweki kwa roho. Umenisoma? Tunajua mtu anaweza amka ama hata mimi walinichamba hata juzi hapa like 2 weeks ago, 1 week ago unapata na clip yako asubuhi. Mtu anakutusi na nini nini. You understand? Sasa hata walisema nimewekwa na huyu.
Kama umechoose TikTok, go the hard way.
Umeona? Walisema sasa hii Na huyu.
Umewekwa. Na umekuja tu kuvisit.
Yes, unaona, lakini sifai kuenda kuchukua video ni address nimesema ati nimekuja tu. Yaani hao si lazima wajue maisha yangu. So vitu kama hivyo, kama ningekuwa mtu wa kucatch, hata yeye ningekuwa nishamwacha. So una try kuhandle vitu maturely. Umenisoma? Kama wewe si wa drama, toka kwa drama. Ndio.
So hapo kwa nani, kwa Mosiria, are you guys apologizing ama ibaki tu hivyo?
Mimi personally on my side sina issue. Mimi namheshimu sana na sina issue na yeye na siwezi taka pia nikuwe na issue na yeye because ni mtu ambaye pia kuna watu wanasaidia. As much as it is, kuna watu wameshika mkono, kuna watu nimeona wakitoa streets na nini, pia ina make sense. Na endelee kuwa hivyo hivyo. Na nilishamuongelesha mrembo hapa. What I can do right now ni pia yeye asikie, usikie side yake. Kama juu yeye ndo wali addressiana. I wasn't there.
Altercation ilikuwa pale nikaona watu.
Mi sikuwa, but sasa niliona clip.
Chichi, nini ili happen? Ni nini ilifanya umuaddress?
Alikuwa amehost, yeye ndo alikuwa amehost nini ya Mkamba wedding. Hii ingine
Oh, hii ya juzi.
Yeah.
Ilikuwa real ama ni fake?
Real.
Sijui.
Ilikuwa na real. So I think na understand bitterness ya huyu anasema.
And ni content
Ule alimtaja yeye. So yeye aliingia kwa content ya ndoa ya huyu.
Waliniongelelea vibaya sana, my kid was also mentioned hapo.
Na ex ya huyu.
Unaona kama mtu ameamua kumove on, si lazima nikuwe ninaongelelewa.
So ni yeye alitackle huyu.
mimi nilikuwa ninamuuliza tu kwa nini alikuwa ananiongea.
So ulikuwa unamuulizia wapi? Alikuwa kwa live yeye?
Kwa live.
Alijoin live.
Nani?
Na Obidan, live ya Obidan, I think so.
Oh, eh. So wewe pia ukapanda.
Jana. Akapandishwa.
Nikapanda, so nikawa namuuliza.
So ilikuwa na address tu kidogo tu, yani ile tu kidogo tu.
Ukamtusi, ukafanya nini?
Haikuwa matusi.
Hakuna mali nilimtusi.
Because people are saying, "Oh, that was disrespectful." Alikuwa ananishow hapa kwa camera live, eh? Alikuwa anasema that was disrespectful, nini nini, you have to
Maybe by the way, venye nilimuapproach, sikumuapproach vizuri. Ningekuja Nimsalimie hata nianze kuongea ni like mi nilikuja tu kama
Yes, alimuita, niliona hiyo ni clip, alimuita like na jina yake mara mbili. The guy alikuwa tu sawa, hakuwa na issue, hakujua huyu ako na kitu ndani yake, unaelewa? Lakini unajua wanawake, kama mtu wa mwanaume unaweza oa, wanawake oa wasahau vitu.
Oh yeah, they never forget.
Hata mwanamke unaishi naye kwa nyumba, ndugu yangu, ni mtu anaweza amka tu na mood zake tu, akuongeleshe vibaya, akunyime hata nini. Sasa ukishinda mtu wa ma feelings hauwezi fanya shit. So hiyo ni kitu petty, mimi nasema ni kitu ndogo ya TikTok yenye hata haifai kukuwa addressed, but kama maybe personally unaweza muaddress kwa kamera.
Yeah, I get.
hey, hiyo ni kitu petty ya kufanya mtu akatch
Unaweza muaddress tu kwa kamera.
Because guys, this one, I was here with Mosiria and Mosiria mi sikuwa najua story ende ame ibring tukimalizia huko mwisho after already nishashukuru wase for watching.
feelings. But
So he brought it up and he talked about it and he requested that you have to change. That is the as a brand. Kwanza amekuwa addressed as a brand.
Yeah.
If at all you wanna keep on, kama unataka kugrow kama brand yako, you have to wacha vitu zingine nje, yeah, ndio ugrow as a brand, unaget? Na akanionyesha hizo comments, reactions za wasee, people saying that was disrespectful of you addressing him in a manner that ilikuwa ina belittle in a way, you get? So ya hajakuwa na ubaya, na umeona hata pale nje mmetaka kumuongelesha,
Ameingia nyasi.
ameingia nyasi.
So sio mbaya pia, hii maisha ni Mungu tu pia anapeanga watu hewa saa zingine, na maisha ni Mungu anapea watu. So kila mtu aishi maisha yake na tusiingilie maisha ya watu kama hutaki watu waingilie maisha yako. Final.
Si ndio? So your final word, mmesema nyi mnaenda mpaka mwisho.
Hii Angel Gabriel, hata tukipigwa tukiwa na nguvu ya kupumua,
Hapa hapa hata tupigwe. Hai.
Mshachora tattoo, si ndio?
tunaendelea.
Mshachora tattoo nayo nayo mpaka mwisho,
Eh? Mpaka mwisho.
Hapa ni siaka bro.
wakusema waseme.
Mpaka tamati. Eh.
Sasa kwanza tunapenda hizo ndo star. Kwa Diamond mwenyewe anaongelewango aje mpaka ai, mpaka kurogwa anarogwa na bado yeye ndo number 1, msanii namba 1.
We zombie haujui,
Simba na masimba Dangote.
si ndio?
Eh?
So me personally, I just wanna wish you all the best. This is like my brother, tumeinteract naye vitu mingi. Tumeongea so many times. I think it's the second time na kuona live, yeah, or anywhere. Hata kama ni kwa kamera wapi, the second time, yeah.
Second time. Oh.
I think tulikuwa tumekaa na wewe somewhere kwa vurugu.
Kwa vurugu, vurugu, ilikuwa nini?
Yeah, but nilikuwa mbali kidogo, but yeah.
Oh, oh.
Vurugu, tulikuwa vurugu.
Nilikuwa nimejicamouflage. Yeah, so thank you so much for coming through, guys. The Defellas.
Defellas, eh.
Ama nimesikia hata mnaitwa sijui Tombe Tombe family.
Tombe Tombe family. Guys, hapo pia kwa comment, ukicomment Tombe Tombe si mbaya. Juu ni mbaya.
Mbona mmeitwa Tombe Tombe? O, ni mbaya. So,
So pia hiyo nini, by the before ukate hiyo nini.
yeah.
Hebu hiyo busy umeongelea, utafizi mabizi tuzipige kama nani.
Yeah, manzi.
So hii tunafanya tunajibrand ndugu yangu.
Yeah, so guys,
Hatufanyi, tunawekeza.
Like family, we also have kids in case mtu anaweza taka kufanya na watoto.
Tunawekeza.
Models.
Watoto nini nini, nguo za nguo nini,
Yeah.
Oh, nice.
tuna brand kila kitu.
Ongelesheni maclients wenu hapo.
Views, tuko na views ndugu yangu na unaziona hapo. Na pia tunakaa vizuri, tunaweza advertise mpaka Jumbo.
Jumbo.
So DM hapo kuna namba hapo kwa bio.
Yeah, slide in the DM, guys. If you wanna work with them as models or influencers in any of the product, don't forget to reach out to them. The Defellas, Chichi and Defela.
So the Defellas. I'm out of market, guys.
Yeah.
Diamond.
I'm out of market. Don't DM me if you want love.
And also don't DM her, his wife. Eh? Itakuwa mbaya.
Just DM Nick, but nisikupate.
Yeah, so guys, thanks so much for watching. It's been real, recording live from Mint Glint Studios. We are located at Hazina Trade Center, Meza 92. You can reach us out for the best quality videography, photography, live streaming, outdoor videography, events coverage, etc, etc, etc. Si ndio?
Etc, etc. Mambo ni mob.
Manze, shukran for coming, guys.
Tutakuja, tutarudi kama I think tunapata mtoto, tutarudi kama mimba iko tayari sasa.
Eh?
So for now, wacha tuifunge.
Nyi mko public sana, tutajua tu mzee. Maybe hata sahii mtoi ako 3 hours old.
Public domain. Eh?
Uko na mimba ya 3 hours. Yeah. So guys, big news.
They are expecting.
Eh?
3 hours old.